Leo tunajua nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Uchaguzi huu tunatarajia kwamba utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Kwa hiyo Halmashauri ya Wilaya ya Nachingwea ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo itashiriki katika huu uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama Wanachingwea kwanza tupeane taarifa kwamba sisi kama sehemu ya taifa hili au sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna kazi muhimu ya kufanya mbele yetu. Lakini vile vile baada ya kupeana taarifa tupeane elimu na ufahamu kwa namna ya kuendea kwenye hili zoezi. Kwa hiyo viongozi wa dini nimewaita leo, namba moja, tupitishane kwenye muongozo wa uchaguzi. Ninaamini mkiupata huu muongozo vizuri, mkauelewa, basi mtakuwa maadvocate wazuri wa kuelimisha wananchi wetu namna bora ya kushiriki, kujitokeza, kujiandikisha kupiga kura pamoja na kugombea na pamoja na kuchagua viongozi wetu. Kwa hiyo mwongozo huu wa uchaguzi wa viongozi na vitongoji vya vijiji na mitaa umeandaliwa kwa lengo la kufafanua kwa lugha rahisi maudhui ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa katika ngazi zote za msingi. Kwa mujibu wa mwongozo huu, ngazi za msingi za serikali za mitaa zina maana ya mitaa katika mamlaka za miji, vijiji, vitongoji katika mamlaka za wilaya na mamlaka za miji zenye vitongoji na vijiji na vitongoji. Kwa hiyo kwa Nachingwea sisi uchaguzi huu unatuhusu kwenye mamlaka ya vijiji. Tunachagua wenye viti wa vijiji na wajumbe wa halmashauri za vijiji. Lakini vile vile kwenye vitongoji vya mamlaka ya mji mdogo tuna zoezi la kuchagua wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo kwa kufafanua kwa lugha rahisi, mwongozo huu utawasaidia wadau wote, utawawezesha wadau wote wa uchaguzi. Pamoja na mambo mengine ya msingi, mwongozo huu utasaidia watu wote kufahamu haki na wajibu wa vyama vya siasa na wapiga kura wote. Kwa hiyo ni mategemeo yetu sisi kama wasimamizi wa uchaguzi kwamba wadau na wananchi wote watashiriki uchaguzi huu wakizingatia maslahi mapana ya nchi yetu, ikiwa pamoja na kudumisha demokrasia, kuimarisha amani, utulivu, mshikamano na umoja wa kitaifa.
Tumetakiwa pamoja na mengine tuwaelekeze watu umuhimu wa watu kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi, lakini pia umuhimu wa kujitokeza kwenda kushiriki hiyo chaguzi. Ni kwa nini tumefanya hivi? Ni kwa sababu huwa inatokea mara nyingi sana watu kupuuza haya mambo ya uchaguzi, lakini pale anapochaguliwa mtu ambaye pengine katika jamii anaonekana si msaada tena baada ya kuchaguliwa, hurudi tena wale wananchi na kuwalaumu na kulaumu kwamba kwa nini amechaguliwa huyu, kwa nini hivi, hali ya kuwa kama wao wangeshiriki katika uchaguzi na kumchagua yule ambaye wao waliona kwamba huyu anafaa, pengine angeweza kusaidia jamii. Kwa hiyo swala la kumchagua mtu kwa ajili ya kuiongoza jamii hii, maana yake sio swala la dini, ni swala la jamii yenyewe. Kwa hiyo kila kundi katika jamii linapaswa kushiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba watu wazuri, watu wenye nyoyo za kujitolea, watu wenye huruma na watu wanachaguliwa kwa ajili ya taifa letu hili.
Leo tarehe 30 ya mwezi wa 9 2024 tuliitwa hapa wilayani kwenye ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya yetu ya Nachingwea kuja kupewa mafunzo, kupitishwa kwenye mwongozo juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuwachagua wenye viti wa vijiji, wa vitongoji na wengineo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu tunajiandaa kuwatafuta, kuwapata viongozi ambao watatuongoza katika jamii yetu ya Nachingwea, taifa letu la Tanzania, kwa sababu tukipata viongozi bora tutaweza kujenga maendeleo mazuri katika nchi yetu. Kwa hiyo somo hilo leo tumelipata, tumeangalia namna ya kujiandikisha Ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba 2024, baadaye uchaguzi wenyewe 27 Novemba mwaka huu. Kwa pia tumeangalia sifa za nani anatakiwa kuchagua na sifa ya nani anatakiwa kuchaguliwa au mgombea. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa dini wa Kanisa Katoliki, elimu hii niliyoipata nitawapatia waumini wangu makanisani kusudi waweze kuwa na uelewa haki zao za msingi za kuchagua na za kuchaguliwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu haya yote ni maandalizi kusudi tunapofika siku yenyewe ya uchaguzi tuwe tunawachagua watu wanaofaa, wenye hofu ya Mungu, wenye weledi, wenye uwezo wa kuongoza watu na hatimaye maendeleo ya kimwili na hata ya kiroho yanaweza kusonga mbele katika wilaya yetu Nachingwea, mkoa wetu wa Lindi na taifa letu la Tanzania. Asante.